Hello fellow Kenyans, mimi nimefungiwa kwa nyumba, mi ni mgonjwa, nimefungiwa kwa nyumba, hakuna maji, hakuna stima, IC imezimwa, sijui nitafanya aje, nitasaidika aje. Nisaidieni tu please, nitoke kwa hii nyumba. Wameishi kunithreaten, kunipiga, nikiitisha salary ni vita. Sasa nataka tu niondoke kwa hii nyumba. Wakiulizwa wanasema naongea uongo, ilhali wanafanya hizi vitu. Hata mama ananitime kama nafanya bedroom ya watoto hakuna kamera, anakuja kunipiga. Please nisaidieni. Siyuko poa, sisikii poa. Saa hii hata koo imekauka, hakuna maji, hakuna stima, IC imezimwa na vile kuna joto. Please nisaidieni tu please, watu wa Mungu please.
Hi family, this is the Lucky Mum here. Debra Nyanchoka is my name. I create awareness on what happens in the Middle East. So, vile mmeona huyu msichana anajiongea hapo, anaitwa Hannah Wambui. Hannah Wambui alienda Saudi Arabia, amebakisha 1 month amalize contract, meaning next month atamaliza contract. So vile alikuwa amekaribia kumaliza contract, bosi wake alimuuliza kama ata extend contract. Alikuwa anamwambia aongeze mwaka moja mbele. Yeye akamwambia tu atafika kwanza nyumbani aone familia yake ndio aone kama atarudi. Kumbe hiyo kitu haikuenda kufurahisha bosi wake. Akaanza kumwambia wewe ni umbwa mweusi. Like sasa akaanza aka change, akaanza kumtukana vile yeye ni mbaya. Sasa imekuwa ameigeuza kukuwa routine, anamfuata mahali penye hakuna CCTV anampiga. Sasa wakati alikuwa analipwa pesa yake, aliomba mshahara yake ya huu mwezi imepita hajalipwa. Sasa aliambiwa juu alikataa kurudi, huyo mama alisema atadili na yeye. Sasa wamemhangaisha huyo mama, amempiga piga, akamwambia kwanza vile amefanya kazi kwa nyumba yake ameharibu vitu zake, so hata mlipa tena, na vile alikataa kuongeza. Sasa huyu msichana anasema yeye ni mgonjwa, like hata tangu agonjeke, yani awe vile ako kwa contract, hata akigonjeka apelekwangi hospitali. Siku zote wanasema yeye ni kujifanya, ni kujifanya, lakini saa hii alikuwa amebakisha 1 month. Saa hizi wamemfungia kwa upstairs room yenye kwa upstairs, hakuna stima, hakuna AC, wamezima wakaenda na remote, hakuna maji kwa hiyo room. We don't know what they want to do for her, lakini haki saa zingine watu wanalianga mpaka na wahurumia. Saa zingine ikiwa uko mahali pazuri, please ombea watu wengine. Kama uko mahali pazuri, ombea watu wengine. So huyu msichana alipelekwa Saudi Arabia na agency inaitwa Marifa Recruitment. Marifa Recruitment Agency ni agency ya Mwarabu. Na nimerealize kuwa hizi ofisi za Waarabu wasichana wao wanateseka sana Uarabuni. So huyu bosi wake, hata huyu msichana akiwa vile nilijaribu kumhoji, alikuwa ananiambia hata awe ana complain kwa ofisi, huyu bosi juu wanaongea Kiarabu yao, wanamuona yeye ndio mbaya. So hao watu ofisi walipanga bosi wake kichwa ya kumtandika. Sasa aonangi kama kuna matumaini. Ameni request tu akaniambia like, mom tafadhali munisaidie tu, the way ameongea hapo. Na sasa nimemwambia, mimi ndio nilimwambia achukue video kama ataonekana, lakini haonekani, ako kwa giza. Tafadhali watu wangu, nitapeana namba ya huyu agency, huyu Mwarabu mwenye ako hapa Kenya anaitwa Marifa Recruitment Agency, kwa Facebook page yangu The Lucky Mum Debra Nyanchoka na Platinum Recruitment Saudi. Alafu nitapeana namba ya huyo bosi wake. Ati bibi yake alikuwa anamtolea bunduki, anamwambia hizi siku zenye zimebaki hazitaisha, kama ni kushutiwa atamshuti na hiyo, ajaribu kuongea. So nashindwa. Imagine shida imetokezea tu wakati alisema atafika nyumbani ndio asalimie familia yake juu ya kukataa tu kuongeza contract. Now she is going through a lot kwa sababu ya kukataa kuongeza contract, na amefanya contract kwa vishindo. Kumaliza 23 months na bado unateseka. Unaona vile huyu mama ameparara. Tuombeeni wenzetu tafadhali. Tujaribu kuombea wenzetu. Nisaidieni tu kushare hii video. Tutafikia Destiny Helper. Marifa Agency, rescue your client. Platinum, Saudi Arabia, please rescue your client. This lady, she's in danger. Please help her. Guys, mimi haki saa zingine pia mimi nachoka, lakini sitaki ku give up. But nawaomba tu tusaidie huyu mwanadada. Aki, tafadhali.
Tumsaidie tu.
Hello fellow Kenyans. Mimi nimefungiwa kwa nyumba, mi ni mgonjwa, nimefungiwa kwa nyumba, hakuna maji, hakuna stima, AC imezimwa, sijui nitafanya aje, nitasaidika aje. Nisaidieni tu please, nitoke kwa hii nyumba, wameishi kunithreaten, kunipiga, nikiitisha salary ni vita. Sasa nataka tu niondoke kwa hii nyumba. Wakiulizwa wanasema naongea uongo, ilhali wanafanya hizi vitu. Hata wana mama ananitime kama nafanya bedroom ya watoto hakuna kamera anakuja kunipiga. Please nisaidieni. Siyuko poa, sisikii poa. Saa hii hata koo imekauka, hakuna maji, hakuna stima, AC imezimwa na vile kuna joto. Please nisaidieni tu please, watu wa Mungu please.